Wachezaji wengi ambaye wanahitaji Simba, si hatuwataki kwa sababu tunajua tuna maslahi yetu binafsi. Ukimchukua mchezaji mzuri maanake atadumu Simba. Ukichukua Tenganyasi msimu unaofuata utamwacha, utaleta mwingine. Hata wewe unajua kabisa kifaa hichi nikichukua na dumu nacho miaka 5, mimi mwakani nitapata hela. Ndio maana hata sasa hivi vifaa vingi tunavyoletewa ni used, ili tutumie leo, kesho tununue tena. Ukikaa nacho miaka 10 yule atauza nini dukani kwake? Kianguke vumbi pale dukani, ataka auze kesho auze tena kama anauza unga. Ndio kinachoendelea Simba bwana. Leo ingia, kesho ondoka, leta mwingine. Ndio basi slogan yetu, tunajenga timu.
Mnajenga
Tunajenga timu. Maana leo upo, kesho unaondoka, watu wanapata hela. Sasa kama tunaimarisha timu tena, watu watapata wapi hela?
kama wachezaji hawa ambao wanasajiliwa kunako klabu ya Young Africans ilikuwa chaguo ama mapendekezo ya kocha mkuu Davids Fadlu ndani ya kikosi cha Simba. Kama watakosekana, hali ya Davids Fadlu itakuwaje? Kwa sababu yeye tayari amesha fanya uamuzi wake kwamba huyu aondoke, huyu achiwe, huyu auzwe, na huyu labda atolewe kwa mkopo na huyu aingie, lakini labda mambo yakaenda ndivyo sivyo. Unaionaje Simba kuelekea msimu ujao?
Ushauri wangu kwa kocha Fadlu Davids, kocha mwaka huu ametengeneza CV kubwa sana ndani ya Simba Sports. Na CV kubwa sana kwake kwa sababu hajawahi kuifikisha timu fainali kwenye mashindano makubwa. Kwa mara ya kwanza kaja akakabidhiwa Simba na kaifikisha Simba kwenye mashindano makubwa, hatua kubwa ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Ni sehemu sasa kwa sababu anahitajika na vilabu zaidi ya 5 6. Mimi ni sehemu ya kumwangalia sasa. Kama wachezaji ambaye kawa point wote atawakosa, basi mimi Fadlu Davids namshauri asibaki Simba. Kama wachezaji ambaye kawa point wote atawakosa msimu huu, mimi namshauri Fadlu Davids akaangalie maisha kwenye timu nyingine. Asijaribie CV yake, maana akishindwa kuwapata wachezaji muhimu wataletwa matenganyasi, au matenganyasi watakaoleta maana mwakani watafukuzwa, na yeye maana atakosa ugali wake, pengine hata msimu asimalize akaondoka. Yeye akiondoka nani anaenda kumpa kazi? Sasa hizi alikuwa tayari anaenda kuchukua hela ya kutosha. Ukiona unaachwa na timu, maana CV yako inashuka. Ikishuka CV yako, watu wanakubwaga, hawana habari na wewe. Maana atajaribia ugali wake kama alivyofanya mwenzake Gamondi. Gamondi alivyoona, anasema Gamondi Nabi. Nabi alivyoona kwamba nishaifikisha timu hatua hii, mimi mapema tunaenda kutafuta ugali wangu, yule kaondoka. Kaenda kutafuta ugali mbele, yule pale maisha yanaendelea.
Kwa hiyo dawa ni kukacha, manake kama mambo yakienda sivyo ndivyo.
Ndio maana yake kama wachezaji ambaye kawamulika, kawa point, wameshindwa wote kusinya Simba, basi aondoke. Anafanya nini? Si unajaribia CV yako. Wenzako wapo kwa ajili ya 20%, walete wachezaji wagawane hiyo hela. Mchezaji anataka milioni 10, yeye anataka milioni 10, unapewa milioni 2, zilizobaki wanagawana wao madalali. Nani anaweza kufanya kazi hiyo? Yaani kazi nifanye mimi, unenepe wewe. Hicho kitu hakipo, na Simba ndo tuna watu wao. Na ndio maana tunaona tunapata shida, tunazidiwa kete na nyuma mwiko. Sisi tunazidiwa kete, sisi wenyewe ndio tunauza wachezaji wetu, tunawaleta afu tunauza sehemu nyingine.
Hali itakuwaje ya Simba kwa namna hiyo?
Hali si ndio ile kuwa naye sasa hivi, tuna hali gani sasa hivi? Sasa tuna hali mbaya sasa hivi. Timu imecheza finali, iko nafasi ya 5 Afrika, lakini hatuna furaha kwa sababu tunafanywa vitendo vya ajabu vya ajabu vya ajabu mno. Ndio maana tunakosa furaha. Lakini sasa hivi tulikuwa tunaendelea na furaha yetu, tunanemeka sasa hivi. Lakini wanaendelea kutukosea siku hadi siku.